Na utajiri wa habari. Mhubiri aliyezua utata kutoka huko nchini Kenya, Paul Mackenzie, anayetuhumiwa kwa mauaji ya zaidi ya watu 400 katika msitu wa Shakahola, amekana mashtaka dhidi yake alipofikishwa mbele ya mahakama huko mjini Mombasa. Hii ni ripoti ya mwenzangu Dennis kutoka Nairobi ikieleza zaidi.
Kesi ya Paul Mackenzie ilianza kusikilizwa tarehe 12 Agosti na itaendelea hadi tarehe 15 mwezi huu. Mahakama ilikariri pande zote kuwa shauri hilo halitakatizwa na kuendeshwa ili kutoa haki kwa pande zote, akiwemo Mackenzie na wenzake washtakiwa ambao walinyimwa dhamana. Upande wa mashtaka umethibitisha kuwa umekusanya na kukabidhi ushahidi kwa mawakili wa washtakiwa, huku ukieleza imani ya kuthibitisha mashtaka dhidi ya washukiwa.
The accused persons collectively agreed to engage in starvation or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives in a manner that depicted direct and indirect suicide pacts between them aimed at such loss of lives.
Mackenzie alikamatwa mwezi Aprili mwaka jana baada ya miili 429 wakiwemo watoto kuchimbuliwa katika makaburi ya halaiki huko Shakahola, msitu wa takriban saa 2 kwa gari magharibi mwa mji wa Malindi. Miili mingi ilionyesha dalili ya njaa na kushambuliwa. Mackenzie pia anakabiliwa na kesi nyingine mbili, moja ya ugaidi ambayo ilianza Julai na nyingine ya mashtaka ya unyanyasaji wa watoto ambayo ni pamoja na kuwatesa watoto, kuwashambulia, kuwatendea watoto ukatili na kukiuka haki zao za elimu ambayo amekanusha. Walionusurika wanasema watoto walipaswa kuwa wa kwanza kufa kwa njaa kulingana na agizo la Makabi lililoandikwa na Paul Mackenzie, kisha wale wasiooa, wanawake, wanaume na wa mwisho wa wote wawe viongozi wa kanisa. Mshukiwa huyo alipatikana na hatia Novemba mwaka jana kwa kuendesha kinyume cha sheria studio ya filamu inayohusishwa na kuhubiri na kusambaza filamu zake bila leseni halali ya kupiga picha na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Kenya ni taifa lenye dini nyingi na asilimia 85 ya watu wanajitambulisha kuwa Wakristo. Kumekuwa na visa vya hapo awali vya watu kuvutiwa na makanisa hatari yasiyodhibitiwa au madhehebu, ila kwa sasa jopo maalum lililoteuliwa na Rais William Ruto limependekeza mswada wa kudhibiti madhehebu ili kukabiliana na visa kama hivi. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.